Leo hii ulimwengu unaadhimisha siku ya kupambana na ukatili dhidi ya mwanamke. Umesikia pale Wakalunge?
Kabisa kabisa.
Yes, hakuna sababu, wanasema kauli mbiu ya mwaka huu no excuse.
Hakuna kisingizio ama
Ehe, hakuna kutafuta kisingizio kwamba sijui inafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani, au jamii inatakiwa kushiriki pamoja ili kuweza kusaidia kutokomeza hali hii ya mwanamke kupitia unyanyasaji.
Kabisa, kwa sababu hakuna kisingizio cha kutumia dhana ya tamaduni ama anafanya hivi kwa sababu nampenda. Unajua kuna mtu eti anamfanyia mwenzake ukatili, ukiuliza ni wivu tu anampenda.
Ehe, au yeye mwenyewe ehe, lakini pia mwanamke anasema sasa asiponipiga mimi anaona kama vile hanipendi.
Hapana, ito ndio.
Kiuhalisia hicho ni kisingizio tu, yani hakina maana yoyote.
Ya kabisa.
Of course tayari tuko naye hapa mgeni Elizabeth Riziki ambaye ni mkurugenzi kitaifa kutoka MISA Tanzania. Karibu sana Elizabeth.
Asante.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Umependeza sana.
Asante nawe pia.
Okay, tunataka tuzungumzie hasa kile ambacho kinajiri leo hii katika kalenda ambapo ni siku ya kupambana na ukatili dhidi ya mwanamke. Unadhani labda mpaka sasa kipi hasa ambacho kinachangia unyanyasaji dhidi ya wanawake kutokea?
Ninadhani tu ni hali ya kutokujitambua. Unajua, unapomwongelea mwanamke unaongea jamii kwa ujumla. Hakuna mama bila mwanamke, hakuna dada bila mwanamke, hakuna mtoto bila mwanamke. Sasa kuja kuangalia ukatili unafanyikia wapi, ni kama vile tunazungukana wenyewe kwa wenyewe. Hata hivi unaona hii siku kama ya leo, kwa kuwa kupinga ukatili kwa kijinsia kwa mwanamke, kuna watu watapasivu kwamba hili swala ni la wanawake.
Tu basi.
Ehe, anasahau kwamba huyu mwanamke ndiye mama yako, ndiye dada yako, ndiye binti yako. Na huu ukatili sasa tunapojadili na tunajaribu kuangalia, unakuta wakati mwingine ni wanawake pia wao wenyewe pia. Kwa hiyo kwenye jamii kuna vitu vingi vinavyochangia haya mambo. Moja ya kitu naweza nikakiona kwa haraka haraka pia ni tatizo la afya ya akili. Kwa sababu kama wewe ni dada, wewe ni mama, wewe ni binti, nije nikufanyie ukatili huo ili iweje? Unakuwa na a sick society, jamii ambayo yenyewe iko katika hali mbaya, kwa sababu mama anapokuwa na amani, familia inakaa vizuri. Wote tunatoka kwenye familia tunajua ilivyo. Awe mlezi, awe mama mzazi, bado inakuwa ni pale pale. Kwa hiyo kwa mtazamo wa ukiuangalia unaona kabisa ile swala ni kuna changamoto fulani, inabidi tuanzie sehemu, na sehemu kubwa ni afya ya akili.
Okay. Kiuhalisia afya ya akili ina make sense. Unasikia?
Kumbe changamoto zakatuna ndio.
Kwa sababu unapotoka tu huko ulikotoka alafu unakuja kumfanyia mtu ukatili bila ya kujua kwamba huyu mtu anahusika katika sehemu nyingi sana ambazo ana mchango mkubwa katika maisha yako. Of course huwezi kusema unabaki wewe peke yako tu wakati kuna mwanamke ambaye ndio mama, dada, binti, shangazi, sijui nani, vitu vyote hivyo. Lakini unadhani labda ni maeneo gani hasa ambayo anatakiwa kufanyiwa kazi ili kuweza sasa kuondokana na huu ukatili? Maana tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana.
Kwanza kabisa ni swala la afya kama nilivyosema. Swala jingine, sisi ambao tuko kwenye tasnia ya habari. Unajua habari ni ama media ni chombo kikubwa sana ambacho kinaweza kikajenga, kikabomoa, kikaimarisha na kikarekebisha sehemu. Sasa wadau wa habari, kuna taasisi nyingi, zipo taasisi mbalimbali, wako wanawake nao katika media. Unajua ukatili unafanyika sehemu nyingi, makazini, kwenye michezo, hospitalini, Iwekwe nguvu zaidi katika kufanya habari za uchunguzi hasa za kijamii.
Ndio.
Na wadau wa maendeleo, serikali na vyombo vya habari wakiwekeza kusema labda sasa hivi no excuse, Kwa sababu unaweza kusema kwamba sasa hivi hatuna pesa kwenda field, hatuna hili, hatuna kile, lakini tukikubaliana there is no excuse, tutaibua vitu vingi vinatokea katika jamii. Sababu huyu mwanamke akikatiliwa, huyu mtoto anakuwaje? Mtoto anakuwa bila malezi yaliyo sawa. Tukubali tukatae, pamoja na kwamba tunasema baba na mama wote ni sawa, lakini mama ana nafasi kubwa sana kwenye malezi.
Hakika.
Yeye akiwa ni mtu wa sonona, akiwa ni mtu ambaye ameshaishiwa nguvu kufanya chochote, huyu mtoto unayemkuza anakuja kuwa nani? Anakuja kuwa kidonda in the next generation. Kwa hiyo kwanza afya ya akili, pili wanahabari na wadau wengine wote wa maendeleo, there should be no excuse. Nafanya miradi ya maendeleo, nafanya miradi ya kupinga ukatili kwa wanawake na ukatili wa kijinsia, lakini kwa kiasi gani tunaishirikisha media? Ifike mahali tunapofanya hizi campaign kwa kuna bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba tuna waandishi ambao wanashuka chini kule sehemu ambazo hazifikiki kwa urahisi, watu wakapewa elimu, watu vikaibuka vitu ambavyo vinatokea kule. Na mara nyingi katika jamii ukienda, solutions za matatizo zinapatikana kwenye jamii ile ile. Ukienda kwa Wamasai utakuta wana desturi zao, wana namna zao na solutions zao pia zipo. Na wanawake wanakubali, wanaume wanakubali. Ukienda lese huko kusini kadhalika. Kwa hiyo ifike mahali kama tumesema no excuse, it should be no excuse. Na sisi watu wa media jana tulikaa pamoja, tuka MISA Tanzania, tukaalika watu wa CSOs mbalimbali, makundi yote na state actors baadhi, tukajaribu kujadiliana matatizo yako wapi. Je, nyie watu wazima mlioweza kufika mpofika, hizi changamoto nyinyi mlizipitia vipi? Bila kushare experience, unakuja kurealize kwamba kumbe wote tunaishi kwenye, yani nobody's an island. Tunaishi sehemu moja ambayo changamoto hizi tunaziona. Lakini sasa tufanyaje? Mwandishi naye anakuambia na mimi uko kazini napata shida. Kuna mama mmoja mtu mzima mkongwe kwenye habari akasema, da, nakumbuka hata mimi nilipata shida sana, lakini nilipopata nafasi ya kuelimika na kujua namna gani ninajilinda, mambo yamekuwa tofauti. Kwa maana hiyo elimu inahitajika, lakini afya ya akili ni changamoto, lakini pia media, no excuse, let's go, ibua vitu. Unajua vitu vishaikuwa wazi, mambo yanapungua.
Na hapo tuambie ni maeneo gani ambayo katika pengine mlivyokuwa mnajadiliana ama kadiri mnavyofuatilia, ni maeneo gani ambayo tumepiga hatua chanya na mnajivunia kwamba katika safari ya kupambana na ukatili dhidi ya mwanamke katika maeneo ABCD tumefanya vizuri?
Naam, kwanza kabisa pamoja na kwamba nasema bado elimu inahitajika, elimu ipo kwa kiasi fulani, japo kuna maeneo mengine bado. Lakini hatua nyingine ni kwamba kwa sababu ya mitandao ya kijamii sasa hivi, internet, the media inakuwa sana. Sasa hivi kuna hawa wanaitwa citizen journalist. Kinatokea kitu atakiibua haraka haraka. Pengine pia anaweza akaibua kimakosa, yani kwa maana hafati zile ethics labda za kumlinda huyu mtu na kadhalika. Lakini kikubwa ni kwamba ujumbe umefika. Pale watu wanaanza kutiririka. Ukianza kusoma zile messages kwenye social media, hata huyo mtu aliyekutwa na hilo hapo anajikuta na yeye anaanza hivi kumbe sikuwa na nanili, haikuwa upendo ule. Hapana. Bora nitoke nipate msaada. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mitandao ipo, media zipo, halafu kitu kingine kuna vyama vingi vya wanasheria, taasisi, CSOs zipo nyingi sana sasa hivi, zina miradi mbalimbali. Wengine anakuambia sina focus tu kwa wasichana, mimi na focus tu kwa mabinti. Mimi na focus. Lakini sasa kitu ambacho tunaona itakuja kuwa ni changamoto, nguvu nyingi kwenye hizi taasisi zimewekwa kwa mwanamke tu peke yake, mwanamke peke yake, mtoto wa kike. Lakini sasa huyu mtoto wa kike, huyu mwanamke, huu ukatili anaupata pia kwenye upande wa B. Sasa huyu mwanaume anayeachwa, halafu kwa asili mwanaume alivyoumbwa kuna namna fulani anataka kuwa perceived kwenye society. Na anaposhindwa, sisi tumejaliwa kuongea, sisi tutaongea. Yeye anaweza kakaa kimya, lakini reaction yake inaweza ikawa ni small torture. Kwa hiyo katika Hatua kubwa imepigwa sana kwa upande huku mwanamke, mtoto wa kike. Leo hii mnamaliza chuo pamoja, mtoto wa kike na wa kiume, mtaenda kwenye soko la ajira, zitatokea internship programs, mtoto wa kike, elimu kujitambua, mtoto wa kike. Huyu wa kiume bado anahangaika, anatafuta tu kazi, hapati hata hizo training basi. Lakini miaka inaenda, baadaye hawa watu wanakuja kuoana. Unatarajia nini? Ukatili utaisha hapo?
Hapana.
Kwa sababu ataona anapandwa, lakini sasa sio, ni kwamba aliachwa. Kwa hiyo pamoja na hatua nyingi zinazofanyika, taasisi ziko nyingi sana. Kwa mfano leo nadhani kuna mkutano mkubwa tu, taasisi nyingi zinaungana, ni wanawake, ni wanawake, ni wanawake.
Okay.
Tunasahau jamii ina mwanaume.
Kumbe ilipaswa walau mwanamke anavyoelimishwa dhidi ya haki zake na nini, mwanaume aelimishwe naye, waende sambamba.
Ndio waende sambamba, vinginevyo utarudi nyumbani utasema nini?
Okay. Kiuhalisia matukio haya hutokea katika jamii zetu, katika majumba na mitaa na kila kitu, kabla ya kuweza tuseme jirani ambaye ndiye jamii anashuhudia kabla ya hizi taasisi kufikiwa na vyombo vya habari na vyote hivyo. Sasa nataka kujua nafasi kwa ufupi tu, nafasi ya jamii katika kusaidia kupambana na ukatili huu dhidi ya wanawake.
Jamii ina play a big role, lakini narudi pale pale. Unajua, unapoongelea swala la afya ya akili, watu wanadhani kwamba lazima iwe ni hospitalized case. No. Hali ya uchumi imekaa aje? Mtu anaangalia, anaweza akawa ameamka hajui hata watoto wake wanakula nini, anasikia huko kelele huko kwa jirani, anasema ah, bwana, kila mtu apambane na shida zake. Lakini in actual sense, kama angekuwa kwenye right mind, anafikiria huyu anafanya hivi, ipo siku atamkimbiza na panga huyu, halafu mtoto wangu akapita hapo kakwepa likampata mwanangu. Hiyo ni kama uko katika uwezo wa kufikiria vizuri, lakini unapokuwa tayari uko disturbed na mambo mengi, unajikuta kwamba hiyo maana huu ukatili unatokea huko kwenye jamii kama unavyosema, yaani mpaka mwandishi aje afike, ustawi waje wafike, kila mtu anajua. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja alipata taarifa binti yake walitengana na mwenzie, binti ameingiliwa na baba aliyefikia, lakini waliompatia taarifa ni majirani na walimu shuleni. Anambia huyu binti analia, hawezi kusema nini, baba huyu akufikia kamuingilia, lakini ni jamii imejua. Pengine labda hawa waliomzunguka labda walianza walimu, maana anasema aliyeitwa mna walimu. Jamii ilivyokuja kuulizwa, sema yeye, sisi tuko tunajua, lakini sasa tutafanyaje? Mamake mwenyewe ndo huyo huyo. Umeona? Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kutafuta namna ya kuleta uelewa kwenye jamii, na naposema jamii lazima tumuinclude mwanaume, kwa sababu kama kila kitu ni mwanamke ni mwanamke, na huyu mwanaume tunatarajia awe kiongozi wa familia, sawa, tunatarajia awe provider, lakini yeye tumemwacha na elimu ya shule.
Okay, tukushukuru sana Elizabeth
Asante sana.
Asante.
kwa uwepo wako hapa studio. Mtazamaji, huyu ni Elizabeth Riziki ambaye ni mkurugenzi kitaifa kutoka MISA Tanzania, na ameweza kuzungumzia yale yote ambayo tunatakiwa kuyazingatia sisi kama jamii katika kusaidia kupambana dhidi ya ukatili kwa wanawake.
Azam TV, burudani kwa wote.